Shaka umefaidika vya kutosha unaposikia kiashirio hiki, kwa maana ya kwamba ule muda wa kujifunza mambo mbalimbali katika upande wa uamuzi ndio huu umefika. Kipyenga cha mwisho kama ilivyo kawaida ndani ya Azam TV. Hapa unapata nafasi ya kuweza kufahamu matukio kadha wa kadha ambayo yanajitokeza uwanjani kwa waamuzi wanaopewa dhamana ya kutumia ama kusimamia sheria 17 katika mchezo husika. Wapo wale waamuzi ambao wameshastaafu sasa hivi, tunajikumbusha tu baadhi ya matukio alafu unajilinganisha na wewe wakati huo unachezesha ulikuwa yuko namna gani. Lakini pia wapo wale waamuzi ambao ni watarajiwa kama mimi, wanafunzi wanasomea masuala haya ya uamuzi sasa hivi wanakwenda kupata darasa na kuweza kujua nini kinatakiwa katika kusimamia sheria 17. Lakini wapo waamuzi ambao sasa hivi wanaendelea kuchezesha. Tunakumbushana tu baadhi ya mambo na matukio kadha wa kadha katika mchezo ili uweze kufahamu nini ambacho kinakwenda. Mimi ni mwanafunzi pia katika upande huu na mwalimu wangu ni Osman Kazi yuko hapa. Mimi ni Omar Katanga, mlinda mlango, nasimama vizuri hapa pamoja nawe kuyaweka yote haya ya kiuamuzi mezani kwako. Na bila shaka leo ni tofauti kidogo kwa sababu tuna tukio moja kubwa la kihistoria la kukumbukwa. Kama unafahamu kwamba mwamuzi wa zamani ambaye amefanya kazi kubwa sana katika kusimamia sheria 17 Omar Isaac Abdulkadir. Sasa tukio hili linatufanya leo tuwe na utofauti kidogo katika kufungua kipindi hiki mwanzoni kabisa hapa kwa sababu ya hili tukio ambalo linakwenda kutengeneza historia kubwa. Osman Kazi, bila shaka hiyo nne uliokunja hapo inaashiria kwamba una furaha kubwa sana hii leo, hasa ukikumbuka historia ya zamani kabla hujawa mwamuzi.
Bila shaka Omar, unajua historia ni kitu ambacho inagusa hisia za binadamu, inatukumbusha sisi ni nani, tulikotoka ni wapi, tulipo ni wapi, na sio tutakapoenda, lakini malengo ya Mwenyezi Mungu akujalia tunapotakiwa kwenda ni wapi.
Ndio. Ndio.
Furaha kubwa mimi niliyokuwa nayo leo ni kwanza kutembelewa na ndugu yangu, dadangu Mariam Omar Isaac Abdulkadir.
Abdulkadir.
Kuwa naye kwenye show moja kwangu ni faraja kubwa sana. Karibu sana dada.
Asante. Asante kaka.
Karibu sana sana sana.
Asante. Shukran.
It's a pleasure to me wewe kuwa sehemu ya show ya Kipyenga cha Mwisho, show ambaye mizizi yake inatoka kwa baba yetu Omar Isaac Abdulkadir.
Shukran.
Watu watasema kwamba Kazi anataka kujipendekeza kwa nani, kwa mzee Omar, lakini it's a reality, everybody knows.
Asante.
Na ni ukweli.
Mimi ni mtoto wa Omar Isaac Abdulkadir kwa maana ya kwenye tasnia ya urefarii, ndo amekuwa godfather wangu, amenisimamia. Leo ametangulia mbele ya haki. I am proud to say that he was my teacher, he was my instructor, he was my souvenir. Alinipokea kwa mikono miwili na mpaka anaondoka. Nikwambie kitu kimoja, kuna clip ndogo mimi nimemwandalia.
Ndio. Ala.
Kuna clip ndogo, hakuwa mgeni katika studio za Azam TV.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hebu kwanza naomba tusikilize hiyo clip, halafu nitaendelea baada ya hapo.
Baada ya hiyo.
Yeah.
Haya, twende tukaangalie hicho kitu ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mwamuzi huyu wa zamani ambaye ametangulia mbele ya haki, Omar Isaac Abdulkadir. Tarejea tena muda si mrefu baada ya kuona hicho kitu.
Mpira eh?
Nafundisha sasa hivi. Sasa hivi nafundisha, sichezeshi.
Unafundisha, unabaki kuwa mwalimu.
Natengeneza watoto wa kuchezesha mpira Tanzania na duniani kote.
Okay. Hebu tupe historia yako fupi Abdulkadir. Safari yako ya uamuzi ilianzia wapi?
Ya kwanza mimi nilikuwa hapa muda mrefu sana tangu nimetoka nyumbani. Sijarudi nyumbani muda mrefu sana. Nilikwenda siku moja nyumbani, iko kijana mmoja ambaye tulikuwa tunacheza mpira pamoja. Yeye amekuwa mwamuzi wa mpira cha kikapu, alikuwa anapenda sana. Ameniuliza, Abdulkadir, unafanya kazi gani wewe? You like football, unapenda sana mpira. Sasa hivi unafanya kazi gani? Nimemwambia nafundisha fundisha because mpira siwezi kuacha mimi, it's in my blood. Iko damu yangu, siwezi kuacha. Nafundisha fundisha. Ameniambia, Abdulkadir, I tell you one thing. You are very strong and you are honest. You can be a referee and you can be one of the best referees.
Bila shaka umekumbuka amewahi kufanya kipindi katika studio zetu za Azam TV Na hayo ndio ambayo aliyazungumza, baadhi ya maneno mengi ambayo alikuwa ameyazungumza wakati huo. Sasa kwa nukta hii tunakwenda mapumziko mafupi sana, na mara baada ya hapo tutarejea hapa. Unaona mezani hapa kuna rangi rangi hapa, kuna vitu ambavyo vimekuja hapa, ni surprise hii ambayo imeletwa, tutakuja kuitazama baadaye kidogo, lakini kwa sasa hebu tuende mapumziko kidogo. Karibu tena, na huu ni wakati sasa, nimekuambia surprise ambayo inatolewa hapa ni wakati wake. Kipyenga cha mwisho leo cha tofauti kidogo. Osman Kazi, sasa ni wakati wako. Dada yetu Mariam yuko hapa, ni kama anamwakilisha mzee Abdulkadiri katika sekta hii ya uamuzi, na hapo utangulizi ambao umeutoa inaashiria kabisa kwamba hii ni familia ya wanamichezo.
Hakuna shaka katika hilo. Mzee Omar hata wakati akija kutusimamia mazoezi yetu ya mkoa ambayo yalikuwa yanafanyika uwanja wa Uhuru pale, alikuwa anakuja na mdogo wetu mwingine anaitwa Yusuf. Alikuwa anakuja naye pale, anajumuika na sisi, anasema bana, huyu Yusuf bana hapendi kula, kwa hiyo ninavyomleta hapa, hebu mkimbizeni, mkimbizeni huyu ili akitoka hapa asikie njaa kale, au sio?
Ndio, Aha,
Kwa hiyo hii ni familia yetu.
familia yetu.
Yeah. Naomba nisimalizie mimi.
Usimalize wewe.
Mariam yuko hapa.
Mariam yuko hapo. Umemkaribisha na mimi namkaribisha sasa. Mariam, karibu sana kwenye
Kwa
Asante sana.
Kipyenga cha mwisho, na tumefurahi kusema kweli kukaa pamoja nawe. Tunakumbuka mambo mengi ambayo mzee wako ambaye ni mzee wetu pia alikuwa akiyafanya wakati anakabidhiwa filimbi kusimamia sheria za soka pale uwanjani, mambo mengi ameyafanya. Unajisikiaje kwanza kukaa na sisi kwenye kipindi hiki cha Kipyenga cha mwisho leo?
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu baba alikuwa anasema na watoto wengi sana, nina watoto wengi sana nchi nzima, nina watoto wengi sana, sio nyinyi tu. So nilikuwa nasema hii ilivyotokea ndo nikaja kuona ni impact gani baba amekuwa nayo katika tasnia hii ya urefarii pamoja pia na kwa soka in general.
Ndio. Urefari. Soka kwa ujumla ndio.
Kwa hiyo Osman Kazi ni mmoja wa wale watoto walikuwa anawasema. Nilikuwa tu ningependa kuwashukuru kila mtu. Tumepata mapenzi mengi, tumepata mapenzi mengi kutoka kwa watu wengi, sio hata ndani ya nchi, hata pia nje ya nchi. Jana nilikuwa nasikia kuna timu iko Kenya huko walikuwa wanaongelea wamemfanyia dua mzee walivyosikia kwamba amefariki. So ningependa tu kushukuru, baba amezikwa na watu wengi. Ni kwa kweli mapenzi ambayo tumeyaona na impact ya baba tunaiona sasa hivi. Clip hiyo hiyo ambayo mlikuwa mnaonyesha, alikuwa anasema kuna sehemu alisema kwamba siku ikitokea nimefariki mtakuja kusema nini, alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu mzuri.
Ndio.
Na ni kweli alichokisema katika hiyo clip, kama mtakuja kuiona baadaye yote.
Ndio, ndio.
So asanteni sana. Ningependa kushare na nyinyi vitu ambavyo tunavyo pamoja.
Sawa.
Kwa niwaonyeshe.
Ndio tuoneshe hii special kwa ajili ya Kipyenga cha mwisho.
Yes.
Tunashukuru sana kutoka kwenye familia ya mzee Omar Isaac Abdulkadir. Sasa igeuze mbele, watazamaji nao wapate faida kuona kitu gani amekileta hapo.
Yapo.
mashallah.
Wow, unaona maneno hayo?
Wow.
Sasa hii ni picha yake, amevaa one of the amevaa jezi yake ya kuchezesha. Hii ni jezi yake ya FIFA ya kuchezesha. So ningependa kuwapa hii hapa.
Sawa.
Thank you very much.
Kazi ipokee kwa niaba yangu bwana. Safi sana.
Jamani, huyu si ndio yule mwanafunzi mtoro? Alafu leo anaacha.
Safi sana. Hiyo ya kwanza ni picha ya ndio.
Omar, nikwambie tu kitu kimoja. Natamani picha kwanza niikumbatie.
Sawa, unaruhusiwa kaka. Huyo ni baba yako bwana, lazima umkumbatie kusema kweli.
Ni kumbukumbu nzuri sana ndio.
Alafu leo baba tutakaa naye hapa
Aha. Atashiriki kipyenga cha mwisho mwanzo mpaka mwisho.
leo inshallah.
Haya, kingine hiki kikubwa kubwa hiki sasa.
Ingine hii ni kubwa, ni nzito, ngoja niangalie kama nitaiweza.
Beba polepole.
Omar, mimi nishaiona.
Wewe ushaiona, mimi sijaiona, mtazamaji hajaiona. Haya, wageuzie watazamaji waone na wao. Taratibu.
Haya, pole pole.
Taratibu waone, alafu maelezo yatakuja kutoka. Unaona hiyo?
Sasa hii ndio jezi yenyewe. Baba, tulipata tabu sana kuipata hii jezi kwa sababu baba alikuwa kila alichokuwa nacho alikuwa anagawa kwa wanafunzi wake.
Oh.
Kwa kila kitu, ni kweli kabisa, kila kitu.
Ni kweli, ni kweli anachokisema Mariam.
Kwa hiyo tumepata tabu sana hii kuipata.
Da.
Yeah. Kwa hiyo
Hongereni lakini kwa kufanikiwa.
Sasa Mariam, ulivyopata tabu ndio ukaona kwamba uitie kwenye frame kabisa, alafu
Nikaona nitie kwenye frame kabisa niende iwekwe sehemu ambayo ili watu wakumbuke kwamba ipo sawa.
Isije ikagaiwa. Wakumbuke. Sawa sawa. Da. Habari njema sana.
ya bwana, umesikia? Inatakiwa kuwekwa sehemu watu watakuwa wanakumbuka kwamba hii jezi ilivaliwa na
Wanakumbuka ya Omar Abdulkadir, mwamuzi. Ah, basi tunafurahi sana kusema kweli.
wallahi. Alhamdulillah.
Tunafurahi.
Jamani, hii naomba iendelee kubaki hapa hapa.
Itabaki hapa eh?
Hii itabaki hapa, alafu hii tutaangalia tunaitendea haki hii jezi.
Ndio. Sawa.
Hii jezi sio ya kawaida kawaida bwana. Yeah.
Sawa.
Sawa.
Hatari sana.
Mariam, naomba nikwambie kitu moja.
Sawa.
Hujui ulichokileta. Nikuhakikishie, yani umenifanya. Lakini kabla hatujaondoka, mimi nitawaambia kitu moja.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anastahili zawadi ya kipekee kabisa. Pacha wangu Kennedy Mapunda.
Kennedy Mapunda.
Kennedy Mapunda, mimi trailer kwa mzee Omar Abdulkadir.
Ala.
Mimi trailer kwa mzee Omar Abdulkadir.
Da.
Yaani yule amesimama naye Kennedy Mapunda na wajina wangu Othman Othman. Bwana, leo naomba unaniongezea dakika ngapi? Kuna vile naomba mbili.
Nakupa moja tu kwa sasa hivi. Haya, 1.5.
Mbili.
Sawa.
Hii scenario kwanza imenipeleka wiki iliyopita, mimi nimepata zawadi kwa sababu ya mzee Omar Abdulkadir. Kwa nini nasema hivyo? Mzee Omar Abdulkadir ndiye aliyemtengeneza Osman Kazi huyu ambaye anasimamia kipindi cha Kipenga cha Mwisho.
Kipyenga cha mwisho, naam.
Na nilikutana na mdau wangu mmoja Njombe, nilikuwa naenda kuchezesha mashindano ya Kuambiana Cup.
Ndio.
Akaniambia, Kazi, mimi na zawadi yako nataka nikuletee.
Ala.
Yes. Simu nilikuwa natumia hii hapa.
Ndio.
Sasa yeye akanipeleka
Kwenye mfuko wa shati umeweka bwana hapo. Unaitafuta mfuko wa shati ule kule bana.
hapa nimeweka wapi tena hii?
Sio hapo hiyo bwana, mfuko wa shati.
Ala, mifuko imekuwa mingi.
Hujazoea kushika simu kali kama hizo bana.
Unasikia? Na kweli
Ni kweli eh.
wiki iliyopita nililetewa zawadi hii simu.
Ndio.
Mariam, unasikia bana? Hii yote ni matunda ya mzee Omar. Hii simu huyu mtu aliniahidi karibia miezi mitatu iliyopita.
Ala.
Nilipokuwa naenda Njombe, nilipokuwa naenda Manda kuchezesha mechi ya ufunguzi wa Kuambiana Cup, nikaenda kutafuta chaja baada ya chaja yangu kuvunjika kichwa.
Ndio.
Wiki iliyopita producer msaidizi Sharif Bayona pamoja na Ramadhan Ngoda wakaniambia, Kazi, una surprise.
Naam.
Nikajiuliza surprise imetoka wapi? Huyu mtu anaitwa Bwana Edgar Bosco Mtitu, lakini ana jina yake maarufu Mwechi Mupya. Yuko wapi? Njombe.
Njombe.
Aliniahidi wakati ule, wiki iliyopita kaniletea zawadi.
Amekuletea, hongera sana.
Nikasema bana, nilikuwa nahisi, sikuwa na uhakika, lakini sasa baada ya kuifungua ndio nakuja Na message ya kwanza kuingia kwenye simu ilikuwa ya kwake. Sijui alifanya setting gani, yani nimefungua tu na kuacha ikaingia.
Hongera sana.
Brother Kazi, hii ni zawadi yako.
Sawa.
Ndugu yangu Mwechumu pia nakushukuru sana. Lakini pamoja na kutoa hizo shukrani, naomba tusiwasahau.
Ndio.
Kuna watu kama wewe, mwanafunzi mtoro,
Ndio. Lakini msikivu.
Msikivu.
Ndio.
Nina ndugu yangu Pasco Kabombe. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wengi wetu tunajua kwamba alipata mtihani hapa
Alipata mtihani wa ajali ya pikipiki na
lakini alhamdulillah anaendelea vizuri, yuko pale hospitali ya Muhimbili Moi pale chumba cha Tanzanite. Tumwombee dua inshallah. Lakini na kaka yetu pia Ali Mkongwe, alhamdulillah anaendelea vizuri.
Ali Mkongwe.
Na Mwenyezi Mungu atujalie sisi wote na mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki ampokee kwa mikono miwili na sisi atupe subra.
Naam. Sawa. Sawa sawa. Shukrani sana Osman Kazi.
Baada ya hapa sasa niseme tu kitu kimoja, twendeni, wadau wanatusubiri.
Ndio. Wanatusubiri. Bwana Edgar kutoka Njombe, zawadi ya Osman Kazi ili ikamilike.
Anataka kuomba huyu eh?
Umeniona hapa eh? Ehe. Sasa wewe kausha tu usilete simu hapa namuibia Osman Kazi. Lakini ukinipa simuibii, maana kila mmoja atakuwa na ya kwake. Shukrani sana. Sasa mtazamaji, turejee sasa katika matukio yetu moja baada ya nyingine. Mariam, utabaki hapo kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo tunaendesha kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho na uangalie kazi ambayo alikuwa anaifanya mzee Abdulkadir. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kuangalia matukio yetu tuliyokuwa nayo. Tunaanzia wapi mzee?
Well, kokote tu. Tuanzie kokote.
Tuanzie popote pale.
Najua Sharifu Bayona pale ameshazipanga.
Ameshaweka vitu vizuri.
Atuletee.
Atuletee tukio la kwanza. Si ndio manake?
Yaani mzee Omar unajua alikuwa hachagui mechi eh? Na mimi sichagui.
Yoyote. Bwana, tuletee mechi yoyote tuanze nayo. Ya kwanza hii hapa. Coastal Union dhidi ya Namungo. Hii mechi imechezwa juzi tu hapa. Aha, ambapo katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam hapa.
Hapana, hii haikuwa KMC Complex.
Ilikuwa ni Chamazi eh?
Hii ilichezwa Chamazi hii.
Chamazi, sawa. Nirekebishe kidogo hapo.
Coast walihama kidogo.
Walihama ndio, wakafungwa mabao mawili
Bora warudi KMC Complex
bila majibu. Haya, matukio ndio kama hayo.
Juma Shaban,
Ndio Juma Shabani, soda ya Bemba.
soda ya Bemba hiyo. Goalkeeper wa Namungo huyo. Incident kama hii nitakwambia kitu moja. Kuna mtu aliniuliza hili swali kwamba Kazi yule si alitoka nao mpira kwa bahati mbaya? Yes, alitoka nao kwa bahati mbaya. Haikuwa kusudio lake kutoka nao mpira, lakini speed aliyotoka nayo halafu
Udaka.
akaudondosha ule mpira, au sivyo? Then why aonyeshe kadi ya njano wakati ametoka kwa bahati mbaya? Nitakwambia sababu. Angalia vizuri tukio. Kipa kaudaka mpira, katoka nao nje, mpira ukadunda chini, au sivyo? Uliona ile break aliyoenda kuishika? Ile break ilikuwa kwamba asitoke nje ya penalty area, kwa sababu alishajua kwamba nakaribia kutoka nje ya penalty area ni kosa.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kutoka, mpira ulivyomponyoka anaushika kwa mara ya pili.
Ponyoka.
Hii kitendo cha kushika mara ya pili, si anajua yuko nje ya penalty area?
Yuko nje.
Kwa nini hataki kushika? Kwa nini asiucheze kwa mguu? Ndio maana akaonyeshwa kadi ya njano.
Akaonyeshwa kadi ya njano.
Lakini golikipa huyu huyu ana kamchezo fulani, watu wengi watakuwa hawajajua hii kosa. Niwekeni clip ya pili ya huyu golikipa. Angalia huu mpira uliopigwa, Erasto Nyoni anarudisha mpira. Angalia jinsi alivyoushika huo mpira. Umeona alivyoushika?
Ndio.
Unataka kuniambia huo mpira ulimtoka bahati mbaya mkononi,
Aliuangusha tu hivi makusudi hivi.
au sivyo? Angalia vizuri hapo, kichwa hiyo, au sivyo? Hiyo hapo. Yaani mpira umetulia kabisa mkononi. Mariam, hebu nisaidie. Huo umemponyoka kawachia.
Hiyo ameuachia.
Ameuachia.
Ameuachia. Baada ya kuachia alichokifanya nini? Akaucheza kwa mguu.
Au sio? It means the ball was in full control in the goalkeeper's hands, alafu anawachia kisha aka no, hata kama alivyoachia anaruhusiwa kuukamata tena, lakini alichokifanya, angalia, ataucheza kwa mguu, umeona, kausogeza kwa mguu, alafu sasa ile kitendo cha kuucheza kwa mguu baada ya kuachia huruhusiwi kuudaka tena mpira.
Auachia, manake ameuanzisha. Afu akaulalia.
Sasa hii ni kosa ambayo inaelekea huyu goalkeeper anayo sana, anafanyaga vitu kama hivi mara kwa mara,
Bila kujua yeye mwenyewe. Inawezekana hajui, ya hii haijui.
hajui hiyo sheria. Alafu ukizingatia hii ilikuwa dakika ya 80,
Na saba hiyo.
mwanafunzi bado hujasahau.
Niko vizuri.
Bado hujasahau. Nilikuwa nasubiri uniambie dakika ya 86, nikamwambia unaona faida ya kutoroka darasa, dakika ya 87.
Ni 87 kaka. Ndio.
So ni vitu ambavyo anatakiwa kuviepuka, kuviepuka.
Kuviepuka.
Yeah.
Haya, hayo ndio mambo ambayo yamemtokea mlinda mlango. Sasa hapa maana yake ni kwamba ndio mimi siwezi kufanya uzembe kama ule.
Alafu basi unajifanyaga mlinda mlango. Ala.
Nitaigharimu timu yangu bwana. Sasa jambo linatakiwa lifanyike kwa benchi la ufundi la klabu yenyewe, kwamba wamwambie kipa azingatie haya mambo muhimu sana kusema kweli, vinginevyo atawagharimu.
Of course, yeah, yes, yeah. Yeah, yuko kaka yetu sasa hivi pale Ngawina Ngawina, yuko nani, ndugu yetu Shadrack Nsajigwa, yuko jemedari mwenyewe pale nani hii kocha Mwinyi Zahera, au sivyo?
Ndio. Kocha Mwinyi Zahera, Papaya, wamwambie kwamba haya makosa madogo madogo yanaweza kuigharimu timu.
Ni watu wameshiba. Yes. Lakini tusimsahau na CEO wa Namungo, tusimsahau.
Sio mpya.
CEO wa Namungo.
Ambaye ni nani?
Humjui? Nitakwambia. Nitakwambia kabla show haijaisha nitakwambia.
Nikisahau niambie bila kukukumbusha.
Sawa.
Sawa, baada ya tukio hilo la kwanza tuangalie tukio lingine. Tuone kwamba nini kimetokea uwanjani. Sheria 17 za soka zimesimamiwa namna gani? Hebu tuangalie hili. Hii ilikuwa ni mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Singida Black Stars. Mechi ambayo imechezwa juzi juzi tu hapa. Singida Black Stars wakapata ushindi wa bao 1 na kuandika alama 3.
Bwana, unamjua huyu alivaa jezi nyekundu?
Alivaa jezi nyekundu ni Nasoro Mwinchui.
Unamjua nimekuuliza?
Namjua ndio.
Unamjua kivipi labda?
Namjua kama ni mmoja kati ya waamuzi shupavu tu kwenye ligi yetu.
Hiyo shupavu ndio nilikuwa naisubiri.
Ndio nishaisema.
Naomba niweke kitu kimoja wazi. Hebu kwanza tumwache Nasoro Mwinchui. Naomba kwanza nionekane. Mimi nataka nimzungumzie kwanza Nasoro Mwinchui kabla hatujamchambua.
Sawa.
To me navyoona, he is the most experienced referee in NBC Premier League and CRDB Confederation Cup.
Premier League. Naam.
Ndio referee ambaye nimemwona kwa muda mrefu kwenye tasnia. Na unajua wanasema nisaidie ile nani, nyani mkongwe ndiye aliye,
Anakwepa mishale mingi
huyu ni mmoja wapo.
Nasoro Mwinchui.
Nasor alipitia wakati fulani some hard times, lakini hakuvunjika. Namtizama kwa jicho la tatu since msimu uliopita. Sasa tuangalie matukio yake.
Tuangalie matukio yake kwa hii mechi ya Pamba na Singida Black Stars.
Tuanze na hii. Exactly. Hii mechi hutoniambia hata tukio moja ambayo tunaweza tuka underrate Nasoro Mwinchui. Aliitendea haki hii mechi. Dakika ya 83 Singida Black Stars wanaongoza goli moja, goli lililopatikana mapema sekunde nadhani ya 35 kama sikosei.
Black Stars. Dakika ya kwanza ile. Kwenye dakika ya kwanza.
Yes.
Goli la mapema kabisa ya.
Yes, ndani ya dakika ya kwanza. Yeah. Unaona ya. Anajua kwamba huyu ndio alikuwa mfungaji wa goli, ameshaonyesha sub, anajivutavuta. Au sio? Alionyesha kabisa kwamba he knows how to handle time. Hataki kabisa masuala ya masihara masihara.
Ya masihara masihara.
Hii tukio moja.
Tuangalie tukio lingine. Nina matukio mawili matatu nadhani ya Nasoro Mwinchui.
Ya Nasoro Mwinchui. Sawa.
Angalia hii tukio hii hapa. Sawa? Hapa ni players management. Sasa naomba hii clip ianze upya. Free kick hii inapopigwa, mwangalie Nasoro Mwinchui wakati anaondoka, angalia anachokifanya. Umeona akachungulia nyuma.
Afu akarudi.
Kisha mpira ulivyoenda mbele akasimamisha. Amerudi hapa. Hii tukio katika ile shot ya kwanza unaweza ukaiona kwamba kuna mtu labda amepata shida. Tuanze tena hii shot.
Tujiridhishe.
Tujiridhishe. Angalia hii shot imepigwa tap. Unaweza ukafikiria pale kwamba kuna mtu ameumia. It is not easy.
Haionekani ya.
Lakini Nasoro alishasoma kwamba huko mbona kama vile kuna shida.
Ona.
Alivyoona tu Kennedy Juma amedondoka chini, au sivyo? Anashindwa kunyanyuka. Anarudi. Sasa utaona Kennedy Juma ni wakati gani alipoumia. Hii clip inaendelea, utaona hapa George Mpole na Kennedy walicollide.
Ndio.
Unaona hapo alivyoruka, mguu wa George Mpole nadhani umeenda umemgonga nani hii. Lakini intention ilikuwa nini?
Kama amemkanyaga hivi
Intention ilikuwa nini? Wote waliwania mpira juu.
wa juu.
Alafu wote wanatakiwa kutua. Sasa kwenye kutua inawezekana
Kennedy alitangulia na mguu wa Mpole ukaja juu yake.
ya yes. Kwa sababu hata hivyo Kennedy aliwahi kucheza ule mpira.
Yeah.
So obviously mpira ulishaondoka, collision lazima itatokea. Sasa hii ile ya kwanza ni time management.
Ndio.
Hii ni players management. Umesikia? Hii ni players management.
Management.
Sasa hizi ni vitu mi napenda sana kukumbuka alichoniuliza Juma Kaseja siku moja Chamazi. Kazi wale mareferi wa Kongwe siku hizi mbona hatuwaoni? Huyu hapa, tunaye huyu hapa. Huyu ni mkongwe na hata anapochezesha utaona ukongwe wake utauona, kwa sababu anajua jinsi ya kwenda na matukio.
Matukio ya uwanjani.
Yeah.
Nasoro Mwinchui.
Na huyo ndo Nasoro Mwinchui. Sawa.
Haya.
Mwalimu kama nilivyo mimi.
Ehe. Ala, ni mwanafunzi wake. Baada tukio hilo sasa, hebu tuangalie tukio jingine. Tuone sheria 17 zimezingatiwa namna gani ndani ya uwanja. Coastal Union dhidi ya Namungo. Mechi hii uwanja wa Azam Complex.
Tumerudi tena. Jacob Masawe anafunga goli la kwanza.
Lee Jacob Masawe sio goli lake hili.
Ala.
Hili sio yeye bwana.
Bana, goli lake. Niulize sababu. Yeye alivyopiga mpira kichwa ndo umegusa nyavu. Ile ya kwanza hakugusa nyavu.
Ya kwanza imevuka mstari 100%. Vuka mstari 100% imevuka mstari.
Imefanyaje? Kwa hiyo ikivuka mstari hata isipogusa nyavu
Goli. Goli.
haina shida isipogusa nyavu.
Haina shida, ni goli halali.
Tunachozingatia ni nini?
Imevuka mstari mpira 100%.
Chini ya mwamba wa goli na katikati ya nguzo mbili, au sivyo?
Naam. Ehe. Mbili za pembeni ndio maana yake.
Na hapakwepo na uvunjifu wowote wa sheria, goli litakubalika.
Ehe. Goli halali na aliyepiga ndiye aliyefunga. Huyu Masawe alisindikiza tu.
Sasa hii mechi mimi nilikuwa naangalia pale kwa ndugu yangu Doto pale American Chips. Ilikuwa siku ya off yangu kazini, kwa hiyo nilikuwa pale, yaani mimi nikiwaga nyumbani mpira napenda kwenda kuangalia pale American Chips
Uko na watu pale na wadau.
na wadau pale. Watu wakasema, kazi goli huyu wa pili ndo yule nani, mpira haujagusa nyavu.
Masawe.
Nikamwambia jamani, sio mpaka mpira uguse nyavu, mpira mzima ukishavuka mstari wa goli na hapakwepo na uvunjifu wowote wa sheria, basi goli ni ya huyo wa kwanza.
100%. Ni goli halali.
Masawe alikuja kusherehesha tu.
Ndio.
Lakini sasa angalia hapa anavyoshangilia, yaani utasema kabisa kwamba goli lilikuwa ya kwake.
La kwake yeye. Sasa kaona watu wanamshangilia na yeye afanyeje? Ibidi na yeye anyoshe.
Bwana, lakini mbona goli lenyewe dochi?
Hata ingekuwa amepiga funika kaka. Hata angepiga bambi. Mradi mpira umevuka basi ni goli. Naam, basi mtazamaji, kipyenga cha mwisho bado kinaendelea namna hii. Baadhi ya matokeo tunayo mengi sana ambayo tumeandaa hapa Na utakuja kuyafahamu yote ambayo tumeyatayarisha. Kwa sasa hivi tunakwenda mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa kuja kumalizia matukio mengine tulionayo. Usiondoke, na hii ndio faida ya kuitazama Azam TV. Tunarejea tena sasa na tunakwenda kuangalia baadhi ya matukio mengine ambayo tunayo hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Bado uko nasi wanamichezo wenzako. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi na mgeni wetu Mariam bado yuko hapa na yeye anasema hakubali kutoka mpaka ashuhudie matukio yote yakiwa yanaendelea. Sasa hivi turejee tena katika tukio mojawapo la timu ya Namungo ambayo imehusika na mchezo wake ili tuweze kuona sheria 17 zimesimama namna gani. Mechi ile ile, uwanja ule ule, dhidi ya timu ile ile kwa maana ya Coastal Union. Mtu amewekwa chini.
Okay. Leo Abel William tunaye kidogo hapa eh? Leo tunaye kidogo. Hivi kweli hii mchezaji unaenda unacheza incident kama hii ndani ya penalty area so recklessly. So recklessly. Kabunda, umeona pozi yake?
Mzuka ule, mzuka ule. Juu. Hata mimi ningekuwa beki nisingefanya vile.
Seriously.
Mimi nisingefanya, nisingecheza vile. Ningemwacha apite tu.
Alafu haonyeshi hata
Kujutia.
anaicost team kiasi hichi.
Ule unaitwa mkasi mdogo.
Kasim?
Mkasi mdogo.
Mkasi mdogo.
Ndo aliopiga ule. Mkasi mdogo.
Haya, sasa penalty imepigwa. Matampi kaucheza huo mpira. Ukagonga post, umerudi. Buswita anamalizia.
Anamalizia kwenye engo ngumu.
Very tight angle. Lakini tunamzungumzia Pius Buswita, an experienced player.
Buswita, mfungaji wa goli kabisa.
Hatuna shaka na uwezo wake.
Ana uwezo mkubwa, anaifahamu ligi.
Sawa? Yeah. Alishaona timing ya Matampi. Lakini mimi nataka tubaki hapa.
Kwenye hiyo faulo
Nimesikitishwa sana na hii foul. Hongera kwake Abel William, kaiona vizuri na amekuja anamwonyesha yellow card.
mwamuzi na kumsindikiza na maneno ya kumtahadharisha
Yes. Yani kwanza kama ndaa bana, hii umefanya hivi, umefanya hivi. Sasa hayo ndio maelekezo tulikuwa tunapewa na mwalimu wetu.
kabisa.
Alikuwa anatuambia these players are not your enemies. Nyie mko hapa kusimamia sheria tu.
Sio maadui zenu hawa, uadui.
Msijenge nao uhasama, msiwafanye kwamba ni maadui wenu. Haya ni maneno ya baba yetu Omar Isaac Abdulkadir.
Naam.
Ya bana, show ya leo mimi naidedicate kwake.
Na ishafika. Ishafika.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na idumu milele hii.
Amin thumma amin.
Kabisa.
Abel amepita kwenye njia zile zile. Hawa sio maadui wetu. Sisi tunasimamia sheria. Sawa. Kwa hiyo hatua kitendo alichokifanya Abel, big up.
Big up sana.
Mara mpige makofi Abel.
Yeah, amefanya vizuri. Na faida ya kipindi hiki ni kwamba tunapongeza pia inapotokea swala zima la mwamuzi anafanya vizuri.
Amefanya vizuri. Unajua Katanga, hebu naomba tuweke kitu kimoja wazi. Nini kusudio kipenga cha mwisho? Tuko hapa kwa ajili ya kukosoa marefari au kuwakosoa wachezaji au kuwafundisha
Tuko hapa kurekebisha na kuboresha taaluma ya uamuzi, lakini pia nidhamu ya fair play kwa wachezaji
na kujua sheria.
na kujua sheria, maanake ndio kwa ujumla wake ni kuelimisha.
Yes, kuelimisha.
Kuelimisha.
Au sivyo?
Lakini likitokea
Kuna watu wanasema ukikutana nao wanaambia kazi bana, yani wewe unawapatia sana waamuzi. Mbona hamsemi nawapatia sana wachezaji?
Kwa sababu leo tangu tumeanza hapa tunawasema wachezaji.
Ndio makosa ambayo wanayafanya.
Kuna referee gani tumemsema? Kuna referee tumemkosoa?
Hapana.
Wote tumeanza na Nasro Mwinchui, big up Pamba versus Singida Black Stars.
Naam.
Tumekuja hapa tena kwa Abel William.
Abilia.
Ametoa ile free kick vizuri mara ya kwanza, ametoa penalty vizuri, eh?
Clear.
Yaani ni makosa ya marefari, ya wachezaji, marefari wanayaadhibu, au sivyo?
Naam, na sisi tunawakumbusha wachezaji wazingatie
Yes, wazijue sheria. Yeah.
matakwa ya timu zao ambazo wanazitumikia.
Exactly. Sawa sawa,
Wanakaa katika mazoezi, wanakubaliana tunakwenda kucheza tupate alama tatu, si ndio?
ndio.
Unakuja unafanya makosa ya kizembe yanaigharimu timu yako.
Yeah, unaicost timu yako.
Kwa kweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunapongeza pia na waamuzi ambao wanafanya vizuri, na hili ni jambo la kawaida kabisa kwenye kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho, na ndio maana ukikifuatilia unaondoka na kitu, uwezo kabaki tu hivi hivi.
Excellent.
Tutoke hapo tukaangalie tukio jingine. Pamba wana TP Lindanda wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani
Narudi tena kwa Nasro Mwinchui.
wanacheza dhidi ya Singida Black Stars.
Tunakuja kwenye players management, sawa, ni pamoja na kuadhibu ipasavyo pale panapostahili.
Sawa.
Angalia hii foul. Ehe, tena hii foul leo tuna tukio la penalty claim ya Walibya dhidi ya Tripoli dhidi ya Simba.
Al Ahli Tripoli.
Naomba hii foul tuirudie tena, tuangalie vizuri kitendo alichokifanya huyu mchezaji anayekuja wa nani wa Singida Black Stars, Nasro Mwinchui, bila kunani hii
Kutikisa masikio wala kupepesa macho.
macho wala nini, ameadhibu ipasavyo because sehemu mpira ulipokuwepo na mchezaji wa Pamba alivyouelekeza ule mpira, ilikuwa hamna namna mchezaji wa Black Stars angeweza kufikia ule mpira. Kwa hiyo akaona bora mpira uende, huyu jamaa abaki, au sivyo?
Ampunguze spidi. Tubaki na huyu mwamba. Baada ya tukio hilo tuangalie tukio jingine. Sheria 17 za soka zimezingatiwa namna gani?
Ehe.
Dakika za mwisho jioni.
Jioni bana, Pasco najua hii show anaitizama huko alipo, lakini pamoja na Pasco pale kwenye kitanda alichopo yeye kwenye chumba cha Tanzanite, tuna washabiki wetu wengine wawili wako pale.
Ndio. Wanafuatilia.
Nikwambie tu kipenga cha mwisho bana kinapendwa, wallahi sheikh.
Ala. Unapata elimu ya bure hii ndugu yangu, kwa nini usipende kutazama?
Sasa look at this scenario, tuanze upya. Huyu mchezaji hamjui Nasro Mwinchui, eh?
Ndo kamuona tu uwanjani hapo.
Hamjui. Angalia kitu anachokifanya. Okay, amekaa chini dakika ya ngapi? 92 ya mchezo, sawa eh?
Wao ndo na wao ndo wanaongoza.
Wao ndo wanaongoza mpaka machela inafika, yeye alikuwa amekaa chini, au sivyo? Baada ya machela kufika, anasimama, anataka aanze kuna nini, au sivyo?
Akanyanyuka. Kwamba
Referee anamwambia kaa kwenye nani hii, kumbe wewe ulikuwa unatutania na hii chukua nena, unamlaumu, humjui Nasoro Mwinchui wewe.
Na, ndio.
Big up sana Nasoro
Hataki masihara.
kaka. Time management tuliona ile wakati wa substitution, tumeiona na hii hapa, au sio? Alikuwa kwa sababu goli hii imepatikana ndani ya sekunde za mwanzo kabisa za mchezo.
Lakini ngoja kidogo.
Ehe. Angalia, analazimisha yale, anasukumizwa kaa kwenye machela,
Ngoja kidogo nivae kiatu chake huyu mchezaji.
sawa.
Machela wakati inakuja aliiona.
Machela ishafika pembeni kwake, ndio kanyanyuka.
Kwa hiyo inavyotokea mbele yake hivi anaiona. Basi.
Sio lazima inapotokea.
Asa kashtukia, yaani ile picha ilivyoonekana kama vile anashtukia.
Ngoja, naomba hii clip ianze.
Okay.
Sawa, ngoja clip ianze.
Muangalie Machela inatoka upande wake wa kushoto, anashtukia Machela tu ishafika.
Angalia hapo, ama relax. Sawa eh?
Na sidhani kama alijua ishafika pale.
Subiri basi. Machela hiyo hapo, yeye ndio ananyanyuka.
Alijua.
Ananyanyuka. Unaona, alafu akageukia huko.
Alijua. Alijua, alijua. Alijua. Kama ingekuwa ni soka la mtaani lile, unampa kadi na kibao kidogo. Ili kumsaidia asifanye tena matukio kama hayo.
Lakini kwa wanakosea sana kule mtaani eh? Wanakosea sana kule mtaani.
Ndio maana sheria zikaundwa kaka. Toka sheria 16 wakati ule ikaongezwa na nyingine moja.
Alafu hivi anawezaje akamrushia mkono wa referee?
Ndio nidhamu mbaya. Hii ni nidhamu mbaya. Na hii ina
Hivi mwalimu, unajua mwalimu Omar alikuwa anatuambiaje? When a player does this to you, anakudharau. Wewe unakubali kudharaulika?
Kwa alikuwa anafanya nini?
Pale sikaonyesha kadi ya njano kwa kitendo yeye. Naambia bana, huko mnakompeleka ndio bye bye. Ananushia mkono mimi, njano ya pili nyekundu, safari njema.
Unamuonyesha nenda nje.
Because this is yellow card ya kwanza was for time wasting.
Correct.
Au sivyo?
Correct.
Time wasting. Ya pili unanidhalilisha huko jukwani, kuna familia yangu, kuna watu ambao wananiheshimu, wewe unanifanyia hivi kwamba huna lolote kwa ajili ya uzembe wako wewe.
Unanipuuza manake. Uzembe wako mwenyewe ya. Baada ya tukio hilo tuangalie pia tukio jingine. Tuone sheria 17 zimesimamiwa namna gani kwenye mchezo huo huo wa Pamba dhidi ya Singida Black Stars. Nasoro Mwinchui. Tunaye huyu.
Sasa hii
Tunaye huyu.
bana Nasoro alileta huruma kidogo.
Alifanya huruma. Aha.
Hii alileta huruma kidogo hii. This was,
Alalalala.
hii ilistahili kadi ya njano bila shaka yoyote. Hii ilistahili kadi ya njano kwa sababu nani ali hivi, unajua kwa nini anafanya kitendo hichi? Naomba clip ianze upya. Angalia, alafu
Alikula kikoi.
unaona hiyo? Yaani jinsi huyu mchezaji anaitwa Saleh, huyu wa Pamba, jezi namba 7.
Alifanya madhambi.
Huyu alikuwa JKU. Bonge moja la mchezaji huyu.
Ndio.
Huyu Saleh jezi namba 7 alikuwa JKU ya Zanzibar.
JKU ya Zanzibar ile.
Yuko Pamba sasa hivi. Nimefurahi sana mimi kumuona kwenye ligi kuu. Unasikia bwana?
Ile inaitwa konga hiyo.
Sasa jinsi alivyo nyang'anywa ule mpira, unasikia? Huyu amekuja kwa nia ya kumuumiza mpinzani wake.
Kumuumiza ndio.
Hapo angetumia, yani kama angetumia kiwiko, ile inabadilika inakuwa kadi nyekundu.
Aha, nitaka kuambia kitu.
Lakini hii kitendo cha kupeleka mkono namna hii, striking, unajua lazima iwe hivi au hivi.
Hivyo.
Sasa yule kapeleka mkono mzima
Kwa mimi ningekuwa ndio mwamuzi wa hii mechi kwa tukio hili, ningefungiwa.
kwa kadi nyekundu.
Ningempa kadi nyekundu.
Alafu ungebaki na nini? Ngoja kwanza, ngoja. Ungempa kadi nyekundu alafu ungemwonyesha.
Ningemuonesha kadi nyekundu. Kwa sababu nimeangalia dhamira yake. Hakuwa na dhamira njema.
Yes. Ngoja nikusaidie Omar.
Yeah.
Kitendo cha reckless challenge na serious foul play ina tofauti ndogo mno ndani yake, zinashabiana sana. You are right unaposema kwamba wewe ungeweza kutoa red card, au sivyo?
Kadi nyekundu.
Ni kwa sababu ile kosa dogo huku wewe ulishindwa kuitafsiri. Lazima kuwepo na kitu kinaitwa excessive force kwenye kitendo hicho, kama umeenda kumkita au umeenda kumpiga ngumi au umepiga kiwiko.
Naam. Au hata hivyo alivyofanya ile.
Sasa pale hakuna kiwiko, mkono ukaupeleka hivi, kapeleka mkono kabisa, au sivyo? Na hapakwepo na nguvu ya ziada. Ile ni nguvu.
Mtu paka anarusha miguu kaka.
Sheikh, sikiliza. Kuumia kaumia, na ndio maana tunatoa kadi ya njano, kwa sababu kama ingekuwa ni careless challenge, basi ingekuwepo na kusudio, imetokea foul kwa bahati mbaya na hakuna nguvu iliyotumika kwenye hiyo nani. Lakini inapotumika nguvu kidogo na kusudio linakuwepo, inaenda kwenye kadi ya njano. Lakini ili iwe red card lazima kuwepo na kishindo fulani ambayo
Ndio maana nasema mimi ningetoa nyekundu bila wasiwasi wowote. Haya, baada ya tukio hilo tuangalie tukio jingine, tuone sheria 17 zilivyozingatiwa na mwamuzi. Azam FC dhidi ya Pamba, mechi ya bila bila hii. Azam Complex, nyumbani kwa Azam.
watu wameongea sana hii mechi. Mimi nitawaambia kitu kimoja. Tatu Malogo was right kuchukua maamuzi haya.
Mwamuzi wa kati.
Why Tatu Malogo Was right. Mimi sitaki kudiscuss sijui assistant alifanya nini. Hii ni tukio la linalomhusu Tatu Malogo kwa sababu scenario imetokea karibia na yeye alipo. Sawa. In a process of scoring a goal, Katanga, naomba usikilize hii na Mariam.
Nakusikiliza vizuri.
In a process of scoring a goal, ikitokea handball ya aina yoyote, hata kama ni ya bahati mbaya, kutoka timu inayoshambulia, au sivyo?
Shambulia.
Goli lile litakataliwa. Goli lile litakataliwa. Na mfano mzuri sana tunao Taifa Stars versus Senegal AFCON. Sadio Mane, kuna mpira mmoja waligombania na mabeki wa Taifa Stars, mpira ukaenda ukamgonga mkono mshambuliaji mwenzake na Mane kwa bahati mbaya, lakini Mane akafanikiwa kufunga goli. Mwamuzi akaitwa kwenye VAR, akaambia angalia hapa. Alivyoona ile scenario kwamba kulikuwa na mkono, akaenda akalikataa lile goli, ikawekwa handball kuelekea Senegal because ule mpira ulimgonga kwa bahati mbaya mwenzake. George Mpole, mpira umemgusa mkononi. Angalia hapa, angalia vizuri. Amechezewa foul no doubt, lakini alivyokuwa anadondoka mpira umeenda umemgonga mkononi.
Kipi kimetangulia?
Foul,
Kwa nini mwamuzi asihukumu?
advantage,
Advantage.
advantage.
Advantage no, kwenye advantage hapo.
Sasa ngoja ngoja ngoja, yes.
Advantage ili iwe ime succeed, maana yake ikamilike ndani ya sekunde ngapi zile? 6. Mchezaji ameangushwa
Hapana, sio sekunde 6, Sheikh.
sekunde ngapi?
Nasikia. Wala siwezi kusema kwamba hapa ilitolewa advantage. Hebu ngoja tumwangalie Tatu.
Haiwezi kuwa advantage ile.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Let's go. Foul hatuna shaka nayo. Na foul imetokea wapi? Kwenye penalty arc.
Nje ya 18 ile ya.
Nje ya penalty area. Au sivyo? Na nyuma ya George Mpole kuna huyu mchezaji, huyu jezi namba 17. Amekuja akamalizia ule mpira. Lakini naomba clip ianze upya hii. Au sivyo?
Sawa. Kapo, si ndio hapo?
Hapa clip imeanza upya hapo. Nataka tumwangalie nani? Tatu. Tatu hapo bahati mbaya haonekani. Amepuliza firimbi,
Kuonyesha kati
anaonyesha kuelekea nani?
upande wa lango la kina George Mpole.
Kuelekea Pamba, au sivyo?
Pamba.
Alichohukumia nini? George Mpole kaunawa mpira. Amefanyaje? Kaunawa mpira. Mimi nimekwambia, yani hapa nataka nizungumzie kwamba maamuzi aliyotoa Tatu yalikuwa ni sahihi. Hapa kama aliamuru kwamba tunaelekea Pamba, alikuwa amekosea, alikuwa amekosea, alitakiwa aweke foul.
Sasa
Initially ilipigwa free kick baada ya kuwasiliana na assistant wake kwamba bana, kabla ya George Mpole kunawa mpira, au sivyo? George Mpole mwenyewe amechezewa foul, kwa hiyo tuhukumu ile foul. So all in all, hapa watu wanasema kwa nini hakukubali goli? Hawezi kukubali goli wakati tayari George Mpole mpira ulimgonga mkononi.
Sasa si ndio hapo tukio lililoanza ni lipi?
Foul.
Mwamuzi kwa nini asihukumu ile?
Okay, mpira ulianzaje hapa? Unajua, ngoja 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 Katanga, ngoja Katanga, twende tusilete zogo.
Mpira ulianzaje? Sasa ndio hayo maamuzi ambayo ameyatoa.
Nauliza swali, jibu swali.
Sawa.
Alionyesha foul kuelekea Pamba au alikubali goli?
Sasa kwenye kuonesha kwanza.
Subiri, jibu swali.
Ngoja kwenye kuonesha tusaidiane kitu kimoja.
Naomba nijibu swali. Yes.
Tunaona goli likifungwa mwamuzi anageuka ananyosha mkono kuelekea huku. Sawa. Mara nyingi tumeona namna hiyo. Unatafsiri vipi kwamba pale anaonesha kwamba hii ni faulo ama anaonyesha goli limekubaliwa?
Siwezi kusema kwa sababu simsikii.
Maana mkono anaonyesha kama kawaida.
Ndio maana nimesemaje, siwezi kusema aliamuru goli au aliamuru foul kuelekea Pamba.
Ama mpira upigwe hivi.
Siwezi mimi kusema because hatumuoni akiongea pale.
Lakini vitendo
Mimi nabaki na kitendo, maamuzi yaliyofanyika hapo. Mpira ulianzaje huu? Jibu swali, mpira ulianzaje huu, Omar?
silipigwa free kick.
Ili ni sahihi sio sahihi kupigwa free kick?
Ilipigwa free kick umesema. Sio sahihi.
Why? Muulitakaje wewe?
Ohe, swali zuri.
Jibu swali.
Kwanza umeanza kwa kusema kwamba hili tukio Ndo nakueleza ninavyotaka, nilivyotaka mimi.
Jibu swali, ulitakaje wewe? Ehe. Ehe.
Faulo imefanyika, mwamuzi apulize filimbi pale kuhukumu ile faulo.
Kapuliza hajapuliza?
Hajapuliza.
Kapuliza.
Kapuliza wakati ameenda kuhukumu kitu kingine.
No, amepuliza filimbi. Sasa angalia. Tulia. Aja, tusoge chochote. Angalia clip nzima hii.
Sawa. Alafu tujue goli likifungwa mwamuzi anaonyesha mkono wapi.
Nimesema tulia, angalia.
Nimeshatulia.
Usiongee chochote.
Na wewe usiongee, kaa kimya tusikilize.
Umeona? Alianza kuonyesha mkono kwenda mbele. Umeiona hiyo shot?
Maana yake ni nini?
Ameonyesha mkono kwenda mbele. Sasa siwezi mi kusema alichohukumu ni. Ndio maana nimesemaje, na angalia kitu moja, maamuzi ya tukio hili ilikuwa ni nini? Ilipigwa free kick and that is what was supposed kuhukumiwa kwamba ipigwe free kick kuelekea lango la Azam Football Club. Kwa nini goli lisikubaliwe? Kwa sababu kwenye process ile ya kupatikana goli mpira ulimgonga George Mpole mkononi. That's it. Sheria ndivyo inatuambia. In a process of scoring a goal, kukiwepo na handball, goal itakuwa disallowed. Okay, we disallowed the goal. Lakini nini kimempeleka George Mpole chini? Free kick.
Mimi nitafurahi zaidi ukiicheza tena hii clip kidogo tuone action ya kwanza ya mwamuzi.
Inasaidia nini?
Anaonyesha mkono, manake amehukumu faulo.
Inasaidia nini? Kipenga inazungumzia maamuzi yanayochukuliwa.
Iangalie, hebu iangalie. Angalia.
Maamuzi aliyochukua Tatu Malogo ni free kick kuelekea Azam Football Club. She was right. Finish.
Tumalizie tukio la mechi ya Simba dhidi ya Ahli Tripoli. Nini kilitokea kule Libya? Ile kwanja linaitwa kwanja.
Haya imepigwa kwanja.
Kwanja. Amechezewa madhambi mchezaji wa Ahli Tripoli.
Mariam, Mariam, hebu nisaidie. Kapigwa mtu teke au mtu kacheza mpira? Hii hapa. Hii hapa. Usiwe na mashaka. Tuna shot moja nzuri kabisa. Angalia hapa. Mtu kapigwa teke, mpira umechezwa pale.
Hata kama ilikuwepo teke basi ilikuwa sio la makusudi.
This is where you get elite referees from. Unawapata elite referees kwenye scenario kama hizi. Mchezaji wa El Ahli Tripoli mpira alikuwa anauelekeza wapi?
Golini.
Alikuwa anaelekea golini. Nini kimpeleka mpira nje ya uwanja?
Mguu wa Che Malone.
That's it.
Hakuna penalty.
There's no penalty.
Yes.
Because
Na mimi nakubaliana na wewe.
Che Malone, look at him. Hakuna tena huyu mchezaji baada ya kuona Che Malone katanguliza mguu, yeye akaenda kulala.
Ameanza kudondoka. Ndo akaanza kujimwaga.
Waambieni hizo timu za kigeni, Tanzania kuna kipenga cha mwisho
Kipo kipenga cha mwisho. Na hawa mabwana wanadai penalty, hakuna penalty yoyote.
na hapakuwepo na penalty.
Kabisa.
Lakini worst enough, scenario iliyotokea baada ya mechi ilinistaajabisha mno. Wale watu, kuna watu waliingia ndani ya uwanja baada ya tukio hili. Hao watu walitoka wapi? Hawakuwa watu wa technical bench.
Sasa hakuna mtu anayependa kupata matokeo mabaya kwenye mpira. Walijiamini sana Ahli Tripoli. Walijua wako nyumbani,
Unajiamini, ngoja, unajiamini mbele ya timu za Tanzania, Simba na Yanga?
wanawasahau.
Eh?
Wanawasahau.
Tunasahaulika sisi.
Wanawasahau katika hali ya kawaida.
Kuna goli la mama.
Kamata mpira huu bwana.
Oya, kuna goli la mama.
Kamata mpira huo. Hey, come on.
Eti kuna goli la mama unasahau.
Nimekurushia mpira kazi makusudi kuonesha kwamba tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Kuna yes.
Sasa wewe utaenda nao nyumbani.
Basi mtazamaji, sisi hatuna la ziada kwa muda wote umekuwa nasi katika Kipyenga cha Mwisho.
Alhamdulillah.
Mimi ni Omar Katanga na mwenzangu Osman Kazi. Tunashukuru sana familia ya mzee Omar Isaac Abdulkadir, mwamuzi wa zamani huyu ambaye ametangulia mbele ya haki. Tunashukuru sana kwa upendo mkubwa ambao wametuonesha hapa kwa zawadi hizi ambazo zimeletwa na maelezo mengi ambayo tumeyasikia hapa na kumbukumbu nyingi nzuri zinazohusu sekta hii ya uamuzi. Hatuna la ziada hadi wakati mwingine, uwe na usiku mwema.